Wa mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na mihadarati NACADA kwa ushirikiano na vyombo vingine vya usalama wamefanya operesheni maalum katika eneo la Kongowea, kaunti ya Mombasa, na kufunga maduka sita yaliyokuwa yakiuza pombe haramu na bidhaa nyingine bandia. Akizungumza baada ya shughuli hiyo, afisa mkuu mtendaji wa NACADA Anthony Omerikwa amesema serikali haitavumilia shughuli zozote zinazowaweka watoto katika hatari ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Katika msako huo, maafisa walinasa kiasi kikubwa cha pombe haramu, baadhi ikiwa na mihuri bandia ya kukagua ubora wa bidhaa, huku mingine ikibainika kutoka kwenye viwanda visivyo na leseni ambavyo vibali vyake vilifutwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita. NACADA imesisitiza kuwa operesheni kama hizi zitaendelea kote nchini ili kuwalinda watoto na jamii kwa ujumla dhidi ya athari za pombe haramu na mihadarati.
Mine is to appeal to the public. As you can see behind us, the individual that we've apprehended for selling contraband alcohol, her store shares a wall with a primary school, which is a violation of the ADCA Act. Even where the store is, kuna wapangaji wanaishi with young kids. This multi-agency operation was able to nab four individuals, four suspects, who are allegedly selling single stick cigarettes, contravening the Tobacco Control Act. Others were found with pharmaceutical drugs.
Tuangazie mengine. Fenwick Malo.